Hii Kenya ndio inaongoza kwa wafanyikazi ambao wameajiriwa na Public Service Commission. Hiyo seneta Mandago alisimama na kutetea watu wake, akasema Seneta Chute asitaje wa Kalenjin. Seneta Mundigi wa Embu alisimama na kusema seneta kila wakati kwa nini anaongea kutetea watu yake. Kwa hivyo sisi tunasema kila mtu ako na haki ya kutetea mtu yake. Hiyo hatuna shida nao, mambo ya ukabila haiko hapo. Wakati Uhuru na wakati Gachagua na Ruto walikuja pamoja, sisi wakati walikuja pamoja walikuja kama makabila mbili na kuitisha makabila mengine pia wa support hawa. So mambo ya ukabila na mambo ya kusema nini, sisi hatu support. Mimi kama mkazi na kama mwanachama wa UDA, mimi nasema Gachagua abaki.
Mimi siwezi support Deputy President, nakataa mambo yake. Sababu ni ya kwamba yeye anampenda kabila yake, kwa sababu yeye hafai kupenda kabila yake peke yake, anafaa kupenda wananchi wa Kenya wote. Hiyo ndo sababu moja. Hiyo ndo sababu namkataa yeye, kwa sababu yeye pia hawaheshimu wafanyakazi wa serikali, hawaheshimu bunge, maseneta, women rep, hawaheshimu. Yeye anapenda kukoroga ofisi yote ya serikali. Hiyo ndo hii inamaanisha ya kwamba yeye anajipenda sana, kila wakati anatajataja mambo ya Milima Kenya, kwani yeye peke yake ndio ako pale. Kuna watu wengi sana wabunge wa women rep wako pale. Kama we ni leader, we ukuwe leader ya mtu yote, si leader ya kabila moja. Hiyo inamaanisha ya kwamba mambo yake haifai. Yeye anaenda, anafaa aende nyumbani.
Gen Z moja.
Vijana. Niko nataka kusema Gachagua asiende, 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 kwa sababu sisi tunawekwa gunia kwa macho. Wanasema ati iko pesa ameiba, imepatikana, wanasema nini na nini. Hiyo yote kuna watu wanataka kuweka nafasi yake mtu yake, na anataka kuondoa yeye. Kwa hivyo yeye hakuna shida na sisi hatujaona mambo ya kabila walisema. Hebu niulize kitu moja, kutoka MCA, MP, governor na uende hata president, hakuna mtu ukienda katika idara yake anafuruta watu yake tu, kwa sababu si yeye anaangalia kabila yake. Kwa hivyo sasa yeye Gachagua, mambo ya kabila walisema, hakuna maneno yeye amesema ati kabila ya kugawanya Kenya, hapana. Vile kwenye amedhulumiwa kulingana na yeye amefanya hiyo siasa, hakufanyiwa yeye vile anataka, ndio sababu wanapandikia yeye asiende.
Asante.
Haya, Ahmed, nataka
Tuangalie hapa. Angalia huku.
Nataka hizi deputy president atoke kwa ofisi.
Tuangalie hapa.
Oh, hapa sawa. Nataka deputy president atoke kwa ofisi kwa sababu anapenda watu wake wa Mount Kenya. Kama sisi wafugaji watu wa Marsabit hatuangalii sana, anapenda watu wake wa huko tu. Sisi watu wa Marsabit tunataka Gachagua aende.
Ndio. Asante sana.
Najulikana kama Yasin, mkazi wa Marsabit. Mimi kama mtu binafsi na support hii motion ya Gachagua.